Kisumu hoye! Kisumu hoye! Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor? Oil. Bwana Yesu. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kisumu dala. Hey, mi naona Kisumu mmeamua. Kwanza watu wa Kisumu, kwa heshima kubwa, mimi nawashukuru sana kwa sababu leo mumeamua ya kwamba tutembee pamoja safari ya kutoka Kondele mpaka hapa Kibuye. Si namna hiyo? Lakini mimi nasema hivi, watu wa Kisumu, kwa sababu ya ile kazi tumekubaliana na nyinyi, nyinyi mnajua leo asubuhi mimi nimeanzisha affordable housing hapa Kanyakwar. Hapa Kanyakwar tunajenga nyumba 2,000. Hii Kisumu County tunajenga nyumba 14,000. Tunajenga masoko mpya 20 Kisumu County, na tunajenga hostels ya vijana wetu, hostels ya vijana 10,200. Tunaelewana ama tuelewani, my friends? Si tulikubaliana tutabadilisha Kenya? Nyinyi mkiona ile building iko pale, ile nyumba ya ghorofa iko pale, ghorofa 14, si niliwaambia tutajenga? Inajengwa haijengwi bana? Si hapa Makasembo inajengwa? Si hapa Anderson inajengwa? Si Kanyakwar nimeanzisha leo? Na mimi nataka niwaambie hii Kisumu na Kenya tutabadilisha na miradi na mipango ya maendeleo. Na vile tulikubaliana na baba, nyinyi mnajua Baba Raila Amolo Odinga amepigania umoja ya Wakenya, amepigania haki ya Wakenya wote, na ndio tulikubaliana na yeye, siasa ya ukabila na chuki na ubaguzi tutafunga nje, tutawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad based ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaunganisha jamii zote za Kenya. Leo katika taifa letu la Kenya kuna affordable housing in our 47 counties. Kuna mambo ya markets in our 47 counties. Kuna maneno ya universal health coverage in our 47 counties. Kwa sababu tunataka usawa, hatutaki ubaguzi, tunataka tuunganishe Kenya iwe Kenya moja. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane, tuvunje ukabila, tuharibu mambo ya ubaguzi, tuwajumuishe Wakenya wote. Wangapi wanasema tuungane jameni, kama watu wa taifa lote la moja? Harambee! Harambee! Ndio sababu hiyo mimi nilikuja hapa miezi michache ilipita. Hiyo manyumba nilikuja kuanzisha sasa inapakwa rangi. Miezi 3 ijayo mimi nitakuja kuwapatia ufunguo. Nyinyi muishi hapo ndani, Kisumu iendelee na Kenya iendelee. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Hospitali yenu ya Jaramogi Oginga Odinga hapa. Si mnajua tuko na Moi Referral kule Eldoret? Si mnajua tuko na Kenyatta Hospital kule Nairobi? Tuko na Mwai Kibaki kule Nyeri. Sasa nimesema hii Jaramogi Oginga Odinga tunaweka bilioni 3 kuinua Jaramogi iwe level 6, ndio iweze kuwa na matibabu kama zile mahospitali zingine. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Vile vile muliniuliza ya kwamba hapa Kisumu munataka stadium mpya. Kuna ile ilijengwa kule lakini iko chini, si ndio? Ile ya pale iko chini. Wacha tuseme ukweli.
Sasa tunajenga stadium mpya hapa Moi Stadium hapa town. Hiyo stadium nimeweka milioni 950 na tayari yuko contractor pale anajenga. Jamhuri ya mwaka huu hapa Kisumu mutafanyia new stadium hapa Moi Stadium, na itakuwa stadium ya kiwango ya kisasa. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi niliwaeleza sawa sawa, mimi niliwaambia ya kwamba ile reli ambayo imetoka kule Mombasa imekuja kukwama hapo Mai Mahiu, hiyo reli mimi niliwaambia tutailete mpaka itafika Kisumu na ifike kule Malaba. Sasa mimi nataka mjue hivi, Kisumu hoye! Kisumu hoye! Hiyo loudspeaker inafanya ama iko chini? Inafanya sasa? Wewe weka hiyo loudspeaker tusikie, wananchi wanataka kusikia dunia hii maneno inasemekana ni gani ama namna gani, watu wa Kisumu. Hiyo reli ambayo ilikuja ikakwama pale Mai Mahiu, sasa mimi nataka niwaeleze, tarehe 20 mwezi wa 3 mimi nitakuwa hapa Kisumu kuanzisha hiyo reli iende mpaka ikutane na ile ya Mai Mahiu na itoke hapa iende Malaba, tuungane na Uganda tufanye biashara. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Tunaelewana? Na Jumatatu mimi niko area. Hii Jumatatu mimi nitakuwa area. Sawa sawa. Na nitakuwa hapa Jumatatu mambo ya nyota. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Kisumu muko? Jumatatu mimi niko na date na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Jumatatu mimi nakuja na pesa shilingi milioni 450 ya vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Mnanielewa? Kwa hivyo tutakutana hapa kwa sababu tunataka tupatie nyinyi vijana pesa, muinue biashara yenu, muzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kisumu na Kenya isonge mbele. Tuko pamoja jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tumalize ukabila, tumalize ubaguzi, tumalize kisirani, Kenya iwe moja. Na ninasikia Oburu alisema, si mnajua Oburu Oginga? Kwanza mimi nataka niwaulize, mimi nataka kuomba ruhusa yenu, nataka kuwaomba ruhusa. Sisi tumesema hivi, ili tumalize ukabila na tumalize ubaguzi na tumalize chuki na tuondoe kisirani, tuunganishe kwa serikali, tuwe na mazungumzo kati ya chama ya UDA na chama ya ODM, tuonze na tuunde serikali ya kule mbele. Mimi nawauliza watu wa Kisumu, nawauliza ruhusa, chama ya UDA na ODM waongee. Munasema chama ya UDA na ODM waongee, tutengeneze serikali ya kule mbele. Wangapi wanasema tuongee? Kisumu mnasema tuongee? Oburu Oginga na William Ruto waongee, tuunde serikali ya kule mbele. Si nyinyi mnajua mimi ni fundi wa kuunda serikali? Hiyo kazi mimi naelewa. Hawa watu hawa wa kisirani, hawa wa kiburi mingi, hawa wa sarakasi na vitimbi, tutawamalizia asubuhi na mapema. Hawa watu tutawanyorosha asubuhi, early morning, watakuwa wamekwenda nyumbani. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kisumu, si kiongozi anachaguliwa kwa ile mpango ako naye, kwa ile maono ako naye, kwa ile kazi amefanya? Sasa wale tunashindana
Of Kisumu, and we appreciate you for all that you are doing.
Most welcome, Your Excellency.
Haya,